Shaitan al-ins akhtar min shaitan al-jinn. Shaitani wa kibinadamu ana hatari kubwa kuliko shaitani wa kijini. Maneno haya yaliwafanya watu waliomsikia wastaajabu na kushangaa. Wakamuuliza, kwa nini unasema shaitani wa kibinadamu ni hatari zaidi kuliko shaitani wa kijini? Akasema, shaitani wa kijini unapomsomea Qur'ani ama unapomsomea Ayat Kursi, hariba, anakimbia, anatoweka mahala ambapo Qur'ani inasomwa. Lakini shaitani wa kibinadamu aweza kumsomea Qur'ani akakutafsiria hiyo Qur'ani, lakini yeye pamoja na ibada akawa mbali. Huyu ni hatari zaidi kuliko shaitani wa kijini. Shaitani wa kijini kusoma Qur'ani akimbia. Shaitani wa kibinadamu kama amesoma Qur'ani akakutafsiria Qur'ani, lakini hana jema hata moja. Yeye na maasi, yeye na msikiti mbalimbali. Akikaa msikitini basi mawazo yake yote yapo nje. Manake kaja msikitini kuja kutimiza wajibu tu, kuonekana kwamba yeye asali katika watu wenye kusali, basi huyu ni mbaya zaidi kuliko shetani wa kijini. Lakini si hilo, wapo ambao hutoka msikitini lakini huku anawashawishi wengine wawafuate katika haya mambo yao. Asipomshawishi msikitini atamuandaa kabla hajaingia msikitini. Ambaye unaenda msikitini, ambia na sasa unaonaje tukishamaliza kuswali ishatuondoke zetu. Aweza akamshawishi mtu mpaka akashawishika. Huyu anakuwa mithili yake ni shaitani wa kibinadamu. Si maneno yangu. Suratul Nas imeweka wazi, qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswis fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Wenye kuwashawishi watu katika vifua vyao. Hama shaitani ni wa kibinadamu na wa kijini pia. Kwa hiyo mara nyingi tunajikuta Ramadhani inapoingia mpaka inaondoka, hakuna chochote ambacho, hakuna athari yoyote ambayo imetuachia, ama hakuna athari yoyote ambayo sisi tumebaki nayo, kwa sababu ya maandalizi mabovu, maandalizi mabaya. Na mara nyingi tunakuwa hatuchangamki pindi fursa hii tunapoipata, kwa jambo moja tu ambalo ni baya kwa mja kuwa nalo, tulul amal, kuwa na matumaini. Unajua asilimia kubwa in raa arrajul sihata wa quwwa jismi, kijana ama mtu yoyote akijiona yeye ana afya, ana nguvu ya mwili, basi yeye na kifo mawazo yanakuwa mbalimbali baina al-mashriq wal maghrib. Hafikirii kwamba pamoja na siha yake muda wote yeye ataondoka, hana habari. Mara nyingi pengine watu wengi huwa wanakumbuka kufa wanapougua, wakiwa hoi taabani, ndio mtu anakumbuka anakufa. Lakini asilimia kubwa watu wenye siha zao, watu wenye nguvu zao wamelala, annasu niyam, wamelala, hawana habari na kifo. Lakini watakuja kuamka katika kipindi ambacho mauti imewafika, lakini kuamka kwao tena hakutowasaidia chochote. Ndio maana siku zote tunaambiwa sisi tufaidike na muda, tufaidike na wakati. Hii ni fursa pekee ambayo wengi katika sisi wameikosa, hatupo pamoja nao, na wengine tuko pamoja nao, pengine tumewacha majumbani wanaumwa, na wengine tunakwenda kuwatembelea katika mahospitali. Hakuna kitu chenye thamani kwa Muislamu kama wakati autumie muda wake uzuri. Leo una siha, kesho hauna siha. Leo pumzi yatoka, dakika chache zijazo pumzi inakata. Haijalishi wewe ni mzima, haijalishi una nguvu. Kam min saqimi asha hina min ad-dahr wa kam min sahihi mata min ghairi illa.
Wangapi wenye siha zao, wangapi walikuwa wagonjwa na mpaka leo wagonjwa, lakini bado wanaendelea kuishi, na wazima ambao hawakutarajiwa kufa ndio wanaokufa. Yani wale wenye siha, wale ambaye akipita mbele baadaye ukasikia amekufa utastaajabu, lakini wanakufa wengi na wagonjwa waliotarajiwa kufa wako hai. Maanake ni kwamba kuugua si kufa, wala kuwa na nguvu na siha nzuri si sababu ya kutokufa. Wama kana linafsi an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, nafsi haifi ila kwa amri yake Allah mtukufu. Wakati ule uliopangwa ulioandikwa ukifika, haijalishi ujana wako, haijalishi nguvu zako, haijalishi siha yako, haijalishi hali yoyote utakayokuwa nayo, unaondoka. Ndio maana siku zote nayakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema idha salla ahadukum falyusalli salata muwaddi, idha salla ahadukum falyusalli salata muwaddi, salatu man la yadhunnu annahu yarji'u ilayha abada. Apatapo fursa mmoja wenu ya kudiriki kipindi kimoja, apatapo fursa mmoja wenu ya kudiriki kipindi kimoja, falyusalli salata muwaddi, asali sala ya mtu anayeaga, mwenye kuaga, salatu man la yadhunnu annahu yarji'u ilayha abada, sala ya mtu ambaye hana hakika tena kama ataweza kuirejea sala yake. Hadithi hii inazungumzia umuhimu wa kufaidika na nyakati, umuhimu wa kufaidika na fursa ambazo tunazozipata, lakini kwa asilimia kubwa hatufaidiki na fursa tunazozipata. Itafikia mahala tutakuja kujuta, lakini majuto hayatanufaisha pale tutakapokuja kukumbuka thamani ya muda, lakini kukumbuka kwetu hakutotunufaisha kwa chochote, kama Allah mtukufu alivyozungumza ndani ya Qur'an akisema, hatta idha jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, mpaka mmoja wao anapofikiwa na mauti na kifo ndipo atashtuka, anasema Rabbi, nirejeshe uhai, nirejeshe katika dunia, unipe tena muda, la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili nikatende mema yale ambayo sikuyatenda katika uhai wangu. Nipe fursa ya Rabbi, nipe muda, niuchezee muda niliokuwa nao, sikuweza kukumbuka kufanya chochote. Irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, nipe fursa niweze kurejea, nirejeshe uhai, nikafanye mema yale ambayo sikuyafanya. Katika nyingine Allah mtukufu anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Allah mtukufu hana sifa ya kuiakhirisha nafsi pale wakati wake utakapokuwa umewadia. Idha habbat rihuka faqtarimha wala taghfal an al-ihsani fihi fa inna al-asifati laha sukun wa anta la tadri as-sukun mata yakun. Uvumapo upepo wako upatie faida, usighafilike, usidanganyike na dunia ukaacha kufanya hisani na wema. Kimbunga pamoja na ukali wake ufikia mahala watulia. Wa anta la tadri sukun mata yakun, mimi na wewe hatujui mwisho wetu ni lini, afya zetu zitaisha lini, pumzi zetu zitakata lini, hatujui. Kwa hivyo maadamu bado tumepata fursa ya kupumua na kujitambua, kuwa na akili, tuna nguvu, tusifanye mchezo na Ramadhani ikatukuta ikaondoka, yani imetukuta na ikatuacha kama ilivyotukuta, manake tutakuwa tumepata hasara miongoni mwa hasara ambazo haziwezi zikazungumzwa mbele. Tunamwomba Allah mtukufu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.